Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA na viongozi wako wote, niseme tu kwa ufupi kwamba itifaki imezingatiwa, na ni kwa sababu ya muda mimi na andiko moja tu lenye maneno manne. Andiko natoka kitabu cha Kutoka 22:18 linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Neno hili linatuambia kwamba mwanamke mchawi anayeloga asiachwe. Sasa anayeloga ni nani haijataja Biblia, lakini mnamfahamu kwa matendo. Yana kaachwa. Akiloga mwanamke aachwi. Une. Maana anaweza kumalizia akihisi unataka kumvamia mwenyekiti, kupeleka kilio changu kwa wanawake. Ninyi ndio beba mimba, mnakaa na mimba miezi 9, mnapata uchungu, mnazaa mtoto anatekwa, mnazaa mtoto anapelekwa jela, mnazaa mtoto anauawa. Kila mnachokizaa mnategemea kiwafae, mnashukia mbele hamjazaa kitekwe. Msipoweza kusema lieni, msipoweza kulia, tembeeni hata uchi kama alivyosema Rose Neema, ili kuonyesha wazi kwamba hamjazaa watoto wenu ili watekwe, wauawe, wateseke. Simameni imara injili ya kwenu. Mtu mmoja akasema mzazi halali ni mama, baba anaweza kusingiziwa. Anayejua siri ya mtoto ni mama. Fikirieni mama yake Soka na anafanya nini wakati huu. Fikirieni mama yake Dionisi ana maisha gani? Fikirieni mama yake Mise anawaza nini? Huyu mama aliyezaa kwa uchungu, halafu mtoto wake hajulikani yuko wapi. Wanawake waunganeni na wanawake wenzenu waliopoteza watoto wao, lieni pamoja, msikubali udhalimu katika taifa. Semeni no, semeni hapana. Tunawataka ndugu zetu, ama wakiwa hai ama wamekufa, tupate haki ya kuwazika na kuwajua. Mimi nawakilisha viongozi wa dini wengi ambao taifa hili wanatakia haki. Nitumie fursa hii kuwaomba na wenzangu viongozi wa dini, tusinyamazie jambo hili. Kama ametekwa mtoto wa mwenzako, anafuata wa kwako. Tunauendea uchaguzi ambao hatuko salama hata kidogo. CCM wamegeuka kuwa wanyama, si binadamu tena. Tunapoona utu wa mtu unaondolewa mbele ya macho yenu, ni laana kwa taifa. Tukubali siku ya leo kuweka mipango na matamko mazito. Tukitoka hapa tuwe tumeshamalizana na wauaji. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi, asanteni.
Strong together, strong together, CHADEMA, strong together, strong together, BAZECHA, strong together, oh, strong together, BAWACHA.
Sasa wakati tukisubiri kuja kusikia neno kutoka kwa baba yetu Askofu Mwamakula, naomba dada yetu Mariam Mwiki, huyu aligombea udiwani.
A village.
Kijana hana mtu wa kumsemea. Mwenzi wa yule kijana, yule mwanamama mdogo anahangaika, anajificha sasa hivi kwa sababu anajua kuna vitu anafahamu kuhusu mwenzake, wanamtafuta. Kumdianko sio mwanasiasa, na Kumdianko anawakilisha watu aina mbalimbali walio katika serikali au katika mfumo ambao wakifinywa hakuna wa kuwasemea. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka kusema kwamba sio tu wapinzani wanaopata shida, vijana walio katika mfumo pia wananyamazishwa kimya kimya. Kwa tunapodai mifumo na mabadiliko ya mifumo katika nchi hii, tunaongelea kwa ajili ya wote. Vijana mlioko serikalini, mlioko usalama wa taifa, mlioko kwenye majeshi yetu, hamko salama na ninyi, kwa sababu mfumo haumjui mtu. Mfumo huu utamnyanyasa kila mtu. Sasa leo ni siku ya wanawake duniani na tunakwenda tunajadili kuhusu he for she. Mheshimiwa kiongozi wa baraza la wanawake, una kazi kubwa sana ya kuwaunganisha hawa wanawake. Lakini nataka ninapoondoka mahali hapa nimtaje binti mmoja, mheshimiwa, mbele yako atashangaa sana. Huyo binti anaitwa Mambosho, Mambosho, somebody Mambosho. Huyo binti nimekuwa nikimfuatilia. Baada ya uchaguzi wenu alichukua hatua moja kubwa sana ambayo imekomaa kisiasa. Na kupitia huyo binti, mfano wake, muponye majeraha. Ninyi wote ni sawasawa na ndege anaowindwa. Kwa hiyo swala ndege akiwindwa huyu, usifikirie huyu mwingine yuko salama. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi ninawafahamu ninyi nyote. Baada ya kutoka hapa, sahauni yale changamoto zile zenu za uchaguzi. After all, changamoto zenu ni mafua tu. CCM wana changamoto kubwa sana baada ya uchaguzi, wanakuwa nazo kubwa sana. Zako ni ndogo sana. Hebu unganeni. Yule binti Mambosho amekomaa sana kisiasa. Baada ya uchaguzi kupita, asante. Nadhani mlimuona alivyoenda kule Singida. Huyo binti mimi namuona ni mkomavu na mapungufu yake, lakini ana future nzuri baadaye. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake, una kazi kubwa. Hao wote ni watoto wako. Ulioshindana nao, uliowashinda, wale wote ni wanao. Sasa utakuwa na kazi kubwa sana ya kuwasikiliza ni sauti kubwa kama kina Sigrada na sauti ndogo ndogo ambazo zinaongea taratibu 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 sana, labda kama yule mama Bukoba, yule Muhaya yule, sio anaitwa nani yule, ana Margaret, Munge Mwisho. Waunganishe wote, simameni wote pamoja, mkadai, mkapiganie, mkatetee haki. Msiiombe haki, hamtakuja kupewa. La mwisho, katika kutafuta haki, sio wote mtakao kuja kuiona haki hiyo, kuiona hayo matunda. Wengine mtakufa, wengine mtapewa sumu. Kwa hiyo msiogope. Wale ambao watakufa kabla, sawa. Wale ambao watabaki wakija kuona wasisahau baadaye. Kwa hiyo tujiandae kupambana na haki. Sio sherehe sherehe kama hizi, ni mapambano. Lakini tukishageuza hiyo mifumo hiyo, tukishaigeuza hiyo mifumo, hata Rais Samia akishastaafu, wajukuu wake, watoto wake na familia yake na wana CCM wenyewe watakuja kusaidika na hii mifumo. Lakini hii mifumo tukiendelea nayo ndani ya chama tawala, anayekosa nafasi anaweza kaminywa, hawana amani, wakiondoka wanawindwa windwa, usiseme usifanye nini. Yaani afadhali ninyi huku ukishindwa uchaguzi ukifanya nini unaweza kaongea mahali popote. Kule wana hofu kubwa mno. Kwa hiyo tukomeshe hofu katika nchi yetu, tuweke uhuru katika nchi yetu kwa kujali, kujadili mifumo bora ya uchaguzi. Sisi kama viongozi wa dini tuliomba na tukawahamasisha mkajiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulimama tukawashauri CHADEMA waingie kwenye uchaguzi na ni kurekebisha zile kati sheria. Lakini mlipojiandikisha na kugombea mkauawa. Hakuna hata mtu mmoja aliyepiga